Lakini ipo hivi, Khalfan Amur Seif, bwana mkamilifu, bwana msafi, bwana mwenye kila kitu ambacho wewe unahisi dunia hii Mwenyezi Mungu kakupa kimekamilika. Nikwambie kitu kimoja, yaani huu muda ambao unakaa ukanitukana mimi, huu muda ambao unakaa ukanirusha roho mimi, huu muda ambao unakaa ukanikashifu mimi, yaani ungelikaa chini ukamuombea dua yule marehemu baba yako ahera alipo, aliyekuwa akiumwa na stroke akawa anajinyea kama mtoto mdogo, shanifahamu, ukaacha kumhudumia, ukawa unaenda zako bwawani, unaenda zako sijui BOT, unaenda zako sijui wapi, kufanya uhanisi na usenge, ubarazuli na ushoga. Basi sasa hivi ungeutumia kumuombea dua ahera alipo, kwa sababu ulilolitaka wewe kwangu mimi nikashifike, nizalilike, nitukanwe, nipigiwe simu au nifukuzwe sijui. Ulichokisahau ni kitu kimoja, watu wa kwangu mimi nyumbani kwetu, wewe ni wanakujua, ushanifahamu? Tena wanakujua haswa kuliko hata hivyo ambao wanakujua wahumu. Na ndio maana unakutaga nikitoka naaga, nikirudi naingia, napiga hodi, nasalimia, na nikitaka kutoka tena natoka. Hakuna alonikataza, hakuna aloniambia hapa ondoka, hakuna aliongea maneno yoyote, wote wamekupuuza. Lakini nakushangaa wewe sasa, huyo huyo mzanditi mjalaana ulojaa mikosi na laana, msafi, lakini mpaka saa hizi mwili huna kumala mama yako, uliyekosa matibabu ukapata maradhi, Mungu maana akakupa maradhi, matibabu bado hajakupa, unahangaika asubuhi, mchana, usiku kutafuta stara, kuomba watu misaada, kwenda kujizalilisha, kujifanya mtoto wa kike ili upate pesa. Wewe mwanaume rijali ukajifanya kama mwanamke kisa upate pesa ugawane. Wewe mwanaume rijali uliyetimia, hasa mwenye haya zako mjini, mwenye kujua kufira watu, hasa ukawakojoza kama unavyojisifu, unakosa muda wa kupambana ili ujitafute, unaenda kukaa na wanawake chini ya kwapa zao ili upate pesa. Hivi kweli una akili wewe? Ha? Una akili wewe ndugu yangu?
Kwani hili swala la kuomba dua nishakuambia mara ngapi? We huyo baba yako asiotaka kuombewa dua anakujua, mbona hujajibu? Sikakufukuza ikakuita kanithi, hakutaki. Mala mamako we lini umeongea na baba yako kaka eti oh, kamuombea dua muda huo? Kwani nani aloanza kumtukana mwenzake? Halafu hizo dua si kwamba zinaomba masaa 24. Dua tutaomba, ukitaka kutukanana freshi, ukitaka kuongeleana freshi, yani unavyotaka nataka. Kumala mamako sikai bwana Khalfani, hapo ndo unanijua sana, unanijua sana au vipi? Mwana haramu wa nje ya ndoa wewe, alafu mwisho wa siku kujifanya wewe ndo na baba, wewe ndo na nini. Mara ngapi ushaposti babako anakufa ili usaidiwe? Mimi babangu wenyewe hanijui hanitambui, bora tu niwaambie watu amekufa ili nipate chochote kitu nipate kusaidiwa. Mbwa we. Mkamilifu yeye na mimi nilisema vipi huko nyuma? Ye mtu kama mzee wake kafa tena ndo anaona ndo tusi kubwa, anaona ndo neno kubwa la kukaa kuanza kusema, mengine hana ya kuongea, mengine hasemi, ye ndo hivyo tu. Ye wazee wake wapo wapo tu. Huyo mama hapo mmesikia tushikamoo, hata hivyo alivyojibu hatujasikia, na hata kama tumesikia linaitikia kama limelazimisha mahaba. Kuma mamako na wewe sio wazee wako wangekufa tu ukajijua moja, huna wazee washakufa, kuliko wapo hawakusamini hawakutambui, nenda huko. Wewe mimi unasema sijui mimi au maana yake sijui mnafiki sijui hivi na hivi sijui unakaa unanijibugi mimi sijui hivi na hivi, au wengine wote ambao wewe wanakuambia habari hizo hizo nilizozisema mimi, na wao nimewapanga eti tena.
Mwanaume aliyekamilika anatafuta, wala hakai akaenda kwa wanawake kujidhalilisha. Leo huyu ushapita mji mzima kuomba pesa ya 40 mchango wa babako mzazi marehemu kwa kila mtu. Kama ingelikuwa unajiweza sasa, si ungetafuta mwenyewe? Wewe mwenye kila kitu chako, ungeiba shoga wa bwana wako? Ungeiba bwana shoga yako? Ungeiba bwana shoga yako? Unanunuliwa kipombe tu, sijui flying fish, sijui kitu gani. Mama unatiririka mavi, unatiririka mikojo, unatiririka maneno, hujiwezi, hujitambui. Unabebwa mkube mkube na misaada unapewa ha? Wengelikuwa una pesa hasa, ungetoka ungeenda zako kwenye shughuli ya Hisham wei, watu wakaenda akatumbwa kwa ajili yako, kapewa mtunzo ili utambe. Mbona yako hatuyasemi? Wewe ungelikuwa una pesa hasa, ungetoka Jang'ombe wewe ukauna hangaika ukipita ukitanga, ukijidhalilisha mtoto wa kike. Maana mimi kukuita mwanaume wewe naonaga ajabu, siwezi kukuita hilo jina. Wewe ni mwanamke kama wanawake wengine, na ndio maana hata ulipoonekana tu watu wa mtaani kwetu walikujua kama we ni mwanamke, hawakukujua kama we ni mwanaume. Na yoyote mtu anasema kwamba we ni mwanamke eh? Wewe wa kukaa kitako, ndugu yangu, ukamlilia bwana wa rafiki yako anayekuweka mjini, anayekuhonga, anayekustiri kwa kila kitu. Ushastiriwa mara ngapi we hospitali? Unaumwa, unasaidiwa, unaomba, ukipita kila sehemu, nigaie, nigaie, nigaie. Wewe unamzulia marehemu baba yako, ilikuwa maradhi makubwa makubwa, ili upate pesa ugaiwe ukafanyie ukahaba, ili upate pesa ugaiwe ufanyie umalaya, ili upate pesa ugaiwe uonyeshe show off kwa watu. Jitafute kwanza, mtoto wa kiume eh? Jitafute angalau uza japo njugu. Ala, mi siombi, kuna we mkamilifu unaomba, alafu unakaa unanifuatilia mimi, manake oh, sijui kalala uwanjani, sijui kalala ukumbini, manake sijui hana pa kulala, watoto mwapeleka wapi, saa ngapi, muda gani, wapi nilizungumza hayo maneno eh? Kuna wewe uliokuwa ukiomba na sio kila na sio kwamba ulikuwa ukiomba mpaka sasa unaomba, una kipi eh? Maisha yako ndio yale ya kina Puso wakafiru, wewe ugae. Maisha yako ndio yale watu watafute pesa, wewe uende ukaombe uonyeshe off. Maisha yako ndio hayo, ukae ukinyang'anya, utafute dharura kila siku kusingizia ili upate pesa. Mi sina maisha hayo, sawa, sina hayo maisha. Alafu kama we mwanaume kweli, mwanaume hasa kama unavyojisifia, mimi nina mboo sijui manake ndio imemchanganya sijui hivi sijui hivi. Hebu tuonyeshe na tundu lako la mkundu lilivyo wazi, alafu ndio uje ukae hapa mbele useme kwamba we mwanaume eh? Njoo alafu hapa mbele useme mi mwanaume. Huyu ambaye anakupa bicho ukadhani utanizalilisha, ndo huyu ambaye alikuwa akikaa kusema kwamba we mhanisi, we msenge, na hakuna asojua kwa umezidi kujitia kashfa, umezidi kujitukanisha. Sijui unanielewa kipengele hicho. Alafu pambana na shida zako, sipambane na mimi, kwa sababu mimi sasa hivi ukipambana na mimi, mimi ndo ninokuweka mjini, kwa sababu tayari sasa hivi unatajika kupitia mie. Alafu ulivyopigishana kelele na mie, unajua tayari nimekufungulia milango ya riski. Ni sawa sana chura nimempiga teke. Soko lako dadangu limezidi kukua, watu washakujua kwamba ala, kumbe huyu naye si gesi iko wazi.
Na wakuma mamako, mtaje mtu mmoja tu nilomuomba. Njoo nitajie mtu mmoja tu hapa nilomuomba. Halafu sasa usilolijua, hakuna 40, hakuna kitu chochote, na hakusomwa sasa hiyo dua tena. Basi na nilikwambia kukurusha roho tu, nilikuambia bwana wewe kuna 40 na kimu anakuja ili roho yako irushike, lakini hakuna 40, hakuna kitu chochote. Yani hilo tena ukae ulijue na usikae sasa ukaona labda mimi sijui nimemwomba mtu, nimemwambia mtu anitumie kitu. Huyo shoga yako mamkuli tangu sijui hii inafika wiki ya pili, oh manake njoo nichukue pesa mchango, sijui na kutumia mchango. Mimi kuna siku nilomwambia nitumie, mwisho jana kanambia nitumie namba ya simu, namba ya simu nikutumie pesa. Nimemtumia namba. Tafuta mengine ya kuzusha na kumala mamako, niwe nafanya kazi niwe sifanyi kazi, hiyo si kazi yako. Ninachotaka nachukua, ninachotaka natumia, na ninavyoamua kufanya nafanya, na ninachotaka kupanga pia napanga. Kumala mama yako, mimi so weye. Weye ukae uhangaike, uchore mikundu ya wanawake, uumie migongo, mwisho wa siku hizo pesa unazozifanyia hiyo kazi yako ya kuchora, huna unachokifanyia zaidi ya kuwaonga wanaume wengine, mpaka unawaahidi ukimaliza kuchora utawalipa baada ya kukufira, na bado huwalipi.
Kuma we. Na hizo voice zako mimi sisikilizi mpaka mwisho, nasikiliza mwanzo, nikianza pointi ya mwanzo tu kuisikia na kujibu. Endelea, nipo hapa. Naomba msaada, babangu amekufa, sijui hivi na hivi. Kuma la mamako, tangu huo mwezi nilofiliwa mpaka hii leo hakuna mtu hata mmoja nilomtumia message nikamwambia sijui naomba msaada, sijui nisaidie, sijui hivi na hivi, kwa sababu mimi mwenyewe najiweza, najimudu. Na huyo mzee wangu kuma mamako tena ndo nakwambia, kama hujui ndo ujue. Hivyo alivyokufa kaacha vitu tele ambavyo vina thamani ya kukulisha wewe na familia yako kuanzia leo mpaka mnakufa. Mama zenu nyie mliofadhiliwa bila kula hamna, kila siku mnatumia 7,000 ya chakula ndani kwenu kwa mwezi 240,000, wakati mimi kwenye akaunti yangu mna milioni 80. We naweza kukulisha wewe na baba yako na mama yako mpaka mnakufa makuma. Na kama alivyowaambieni huyo Mwarabu aliowafadhili hapo akapa sehemu ya kukaa, siku akifa mkija mkifukuzwa pia sehemu ya kukaa ipo, njooni mimi nitawapa. Na alafu unaoyasema, ulioyapanga, ulioyazusha, ukae uje na evidence. Ukae uje na evidence, ukae uongee na evidence. So unakuja tu unazusha zusha, sijui unaongea hichi, unaongea hichi, sijui unazusha huku, sijui eti wewe umenunuliwa kipombe, sijui hivi na hivi. Sijawahi kunywa na sitawahi na sina huo muda wa kunywa. Kwa hiyo kama umekaa umeenda zako kutunga hizo mada tangu jana, umeanza kunini, umeanza kuwekaeka mambo ya uongo uongo, kupanga panga, njoo hapa na evidence. Kuma wewe.
Sijui umenielewa kipengele hicho. Jishikilie basi, jishikilie. Ziki zako zisikufanye uwe msenge, na wala shida zako zisikufanye uwe barazuli, na wala matatizo yako yasikufanye uwe hanisi. Wewe Alfani, asiyekujua hanisi nani? Asiyekujua we mzanditi nani? Asiyekujua we mzushi nani? Asiyekujua hasa Zanzibar hii kwamba we mnafiki nani? Hebu tuanzie hapo. Asiyekujua nani? Tupambane na shida zetu. Mi nina shida lakini wewe una shida sana. Mi nina ziki lakini wewe zimekuzidi. Maana we mpaka unajiigiza kama mwanamke ili upate pesa, unajiigiza kama shoga ili upate pesa, na sio unajiigiza, we ni shoga haswa. Ushauzwa mara ngapi eh? Ushatafutiwa mabwana mara ngapi? Hebu tuambie, ushatafutiwa mabwana mara ngapi? Mie wapi nimetafutiwa bwana? Wapi nimeomba msaada wa shoga? Wapi nimestirika kwa shoga? Nani shoga aliyenipa pesa mimi? Hebu niambie, nani nilomuomba? Umeuguza babako mpaka kafa, huna ulilonalo hata limoja. Ndio kwanza sasa hivi umekaa matako juu, ukibiniwa mkundu, kila ukipita ukifirwa unaandaa 40 eti unirushe roho. Mimi unaweza kurusha roho mie wewe? Mimi huwezi kunirusha roho. Hao hao wanaokufadhili ukikaa ukilewa kumala mama yako wewe, ukakosa stara, ukawa unahifadhiwa ukipereshwa makwenu, ndio hao hao unaokaa sasa hivi ukianza kuwasema tena, ndio hao hao baada ya kuwasema unarudi tena kuwaomba misaada ufanyie 40. Tajiri si ungejikamilisha? Eti maana yake yo ana fangasi. Huenda nikawa nazo hizo fangasi, njoo nitibu batajiri. Kuna weye mwenye kwashiakoo, kuna weye ndugu yangu jogoo asoika vizuri, kuna weye barazuli usiyejikubali, kuna weye hanisi usiyekubali kwamba mie halfani asa hanisi. Sawa basi, usijikubali kama we hanisi, jikubali kwamba we ni msenge, kwa sababu unauzwa, unauzwa tena unauzwa haswa, na watu wanakununua asubuhi, mchana, jioni kwa bei poa tu. Kipi unachomiliki? Hebu tuanzie hapo, kipi unachokimiliki? Sasa mimi sio kwamba nashindwa kukujibu, ila sasa hivi sitaki kukujibu kwa sababu niko bize sana, ila nitakujibu. Ninachokushauri kabla sijakujibu mimi, pambana na shida zako, acha kuomba, acha kujipelekesha kwa malaya, acha kujipelekesha kwa mashoga. Rijali anapambana na kazi zake binafsi. Rijali anaacha kupambana kwenye magrupu ya wasenge. Rijali anaacha kupambania magrupu ya mashoga. Rijali ana fight mwenyewe, hategemei kampani ya wasenge. Unaona, mimi sikuchambi na kampani, na kuchamba mwenyewe. Sasa wewe utaendelea kuungana, utatengeneza magrupu, utatafuta watu wakusaidie, ila Rani ni huyu mmoja tu. Mimi ndo homa ya jiji, ndugu yangu, the African Prince. Mimi ndo homa ya jiji. Tayari nimekupa kiki mjini, tayari unatajika, si unanielewa kipengele hicho? Kwa mimi chochote utakachokizungumza mimi ni sawa sawa na chura uliyenipiga teke. Ulivyokashifu tu, milango ya riziki imefunguka, kwa sababu hizo simu zinazoingia, pole Rani, uko wapi? Sijui hivi, shika 15,000 hiyo kunywa soda, shika 20 nyota imewaka. Ndo mjini ninavyoishi, siombi zinakuja wenyewe. Kuna wewe unaohangaika kuzitafuta, unohangaika kuuza kuma, maana kuma huna, lakini unajitahidi kujifanya mwanamke ili upate pesa. Stara yako iko wapi? Unaopita ukiomba kila sehemu ili upate msaada ufanye 40. Manake mtu fulani nataka uje kwenye 40 ya baba, ukishafika nataka upige picha mimi weye na Kim ili tumrushe roho. Nirushe roho mie? Mie roho sirushwi, roho utajirusha mwenyewe shoga yangu. Si unanielewa kipengele hicho? Kwa hiyo unapojaribu kupambanaga na mtu, pambana we kama we binafsi, usitumie mtu, usitumie nguvu. Wewe umuoni Chioma anavyochambana na maadui zake kina Fatuma Kitasa, anachamba huku anacheka, maana anachamba kizungu. Sasa mimi siwezi kuchamba nikatoka nikafanya fujo. Si unanielewa kipengele hicho shoga yangu? Si unanielewa? Si unanipata? Pambana na shida zako. Baba yako anahitaji dua, hera alipo. Mimi wangu wote wazee wako juu, wazee wangu wote wawili wapo juu, alhamdulillah. Nina muda wa kuwaombea Mungu waekee maisha marefu, sina muda wa kuwaombea Mungu apunguzie adhabu ya kabri. Sasa kuna we Hanisi unaokaa babako ashatangulia ahera 40 haijamaliza, unaona unajikashi, unaona unajipa sifa, unajikashifu ndugu yangu. Alafu sisi hatukujibu kwa sababu tunakuelewa, alafu hatukuongelezi kwa sababu tunakutambua. Wasiokutambua ndio wataumiza kichwa. Umetuma kila cha kutuma, umetukana kila cha kutukana, lakini Rani bado narindima mjini, tena narindima haswa. Si umenielewa kipengele hicho? Si umenipata?
Eti unabebwa hujitambui. Hebu niambie ka siku gani, wapi, imekuwaje, lini? Kondo ukakaa tangu jana unajitia sijui nachora sijui hivi na hivi, nachora watu sijui na nini na nini, ili uje hapa uje uzushe. Ah, katafute mengine ndugu yangu, katafute mengine. Na wao uloahidi waje wakufire utawapa shilingi 10,000, ulowanyonya mboo ukawachuna mboo kama ulivyokuwa unanichuna mimi, na alafu matusi yote unayotukana, mambo yote unayoyasema inabaki pale pale. Mimi ndo nilokuwa nakufira, mimi ndo nilokuwa nakutia ubo. Kwa hiyo kama ndo umekaa umezusha umefanya nini, usije kuwa unanipa zako mkundu nikakufira mpaka nikakuchoka mimi na bado kuachika hutaki.
Sasa nakwambia kumala mamako kuma aliyeacha kazi ya ualimu akaanza kutombwa kwa sababu anauza kuma, kuma la mama yako na baba yako aliyekuwa akinya kijiharia kumala baba yake ahera alipo, mkundu mchafu wewe, mwanaume msungu, mwanamme khanithi. Tangu lini mwanaume rijali akanyoa mkundu? Msege wewe ne? Mwanaume rijali anyoe mkundu, sifa ya mwanaume uchafu. Wewe unanyoa ukundu unafanya nini? Kwa unaona firwa. Kwa jikubalishe tu kwamba mimi Alfani Amursefu mtoto wa marehemu na mimi ni msenge, nafirwa, najiuza, naenda zangu kulewa, mwisho wa siku nastiriwa. Wewe mwanaume rijali utapaka malipo baba. Wewe mwanaume rijali utatoka uende zako ukaombe. Wewe mwanaume rijali utakao uhangaike eti maana yake mie sina kitu fulani. Unakaa hospitali mpaka unazidiwa kumala mama yako, watu wanatoka wasenga kuja.
Wenye ziki unawajua eti kuna siku nilokuja kukwambia mimi nakaa nakuja kukufira unige shilingi 10,000 sijui shilingi ngapi. Eti kuna siku nilokuja kukuomba nikakwambia mimi nina shida gani? Au ndo mimi naalikwa shughuli kama wewe unavyoniambia, manake mambo yako unafanya sijui hivi na hivi, ninunulie japo hichi, manake wewe vitu vyako unafanya vitu vyako sijui hivi na hivi, wewe sie.
Mi kuna siku nimekuja si mpaka kuna siku wewe unanifira tu, unanifira tu, unigai hata shimia, unanifira mpaka unanitoa damu. Nimealikwa shughuli, pesa ya kadi sina, pesa ya kitambaa sina, kwa hiyo naomba unisaidie. Wewe sie eti nishai kukuomba mimi? Sasa wanaokuomba au unaoafira ukaambia utawagaia pesa, wao ndo kae watangaze wanaziki. Mimi kama nina ziki, ziki zangu naziweza, tena naziweza sana. Ah, yani wewe mamako kawai hata kufanya kazi? Yule mamako sura mbaya nyeusi kama mbwa koko, kijuso jeusi, mashavu yamemshuka, mijicho mwekundu, kikao kiangalia kikongo, kichawi si kichawi. Kaolewa mamangu mimi, ndoa yake kaastirika, kazaa na wanawe wote ndani ya ndoa. Vipi kuhusu mamako? Si lilikuwa linafirwa firwa tu kila sehemu? Mamako lishakuwa fanya kazi la ndani, ushanifahamu? Lishakuwa fanya kazi la ndani, lishafanya kazi za ndani, linaita wanawe mnapoenda na wachukua huko wanapo, anadhalilishwa, anatukanwa huko huko, na bado na wewe unamdhalilisha, unamtukana. Mimi kumala mamako hakuna hata siku hiyo siku moja nilokaa mimi nikakaa nikamdharau mamangu nikamtukana kama unavyomtukana. Na kuma wewe siku ulomsukuma mamako angekuwa ashakufa kama si mimi tena lingekuwa lishakufa. Sasa mimi ndio ilo mamako nikamweka pembeni, nikampepea, nikaanza kumpa maji, nikamaliza, akakaa freshi, akakaa sawa. Wewe ulimfanya nini? Si ulikuwa ukimfonya na kumtukana? Ah, sasa wewe huyo mzee wako unavyomfanya, ungekaa ukatafuta msahafu ukasoma ukamwombea na dua, alafu ukakaa chini ukamwomba msamaha. Maana wewe hizo habari zako za kukaa ukachora mpaka saa 7 za usiku, mwisho wa siku hiyo kazi unayoifanya na hivyo kukaa unapochora, mwisho wa siku hakuna hata faida unayopata, hakuna kitu ulichokipata, zote razi na laana za mamako. Kamuombe msamaha kwanza. Ah, alafu sasa kabla hujamaliza kunijibu mimi, ukisha kunimaliza kunijibu mimi, si ndo nasema unanijua mimi mwenyewe nalijua mpaka kundu lako, mpaka tambala lako, mpaka kuma la mamako, kila kitu nakijua kuhusu wewe. Mjibu na huyo mwingine ambaye unasema humjui. Kuma wewe. Ukisha kwenda zako kuchora watu wawili kwa shilingi 10,000, tena kundu linakuwasha, unaanza kupigia simu watu, njoo manake unifire na shilingi 10,000 nitakupa. Ukifika hapo shida zako, wanaume zako wengine wanakuomba vocha, wanakuomba MB, unawatumia 10,000 uliomwahidi mtu ushaitumia, unakaa unakopa mpaka mboo. Kuma we. Alafu then mwisho wa siku ukae useme labda mimi sijui, ndo watu wengine wanajizalilisha kama wewe ndo unaodhalilika. Wewe ndio unaodhalilika. Voice zako hizo hapo nyingine nimekurejeshea zijibu. Alafu na voice zangu za tangu jana wewe kama mjibuji pia jibu. Na kijino chako hicho kipande. Kuma mamako ushanisababishia maradhi tele we mbwa. Na kustahimili na kim ndo anokupa dawa. Na kim ndo alokufanya wewe ukajua kujisafisha. Na bado pia hujajisafisha vizuri, kundu lako bado kifirwa linatoka mavi. Nda zako malaya unafirwa mituni, malaya unafirwa katika mwitu, unafirwa katika misitu, unafirwa katika miti kuma. Hujali vijoka, hujali viinge, hujali vichatu, hujali kitu chochote. Wewe unainamishia tu watu mikundu yako, mkundu wenyewe mchafu. Ukimaliza kufirwa mtu unampa adhabu ya kufuta mavi. Ukishakumaliza hapo pia unamnyonya mtu mboo, vijino vyako vipande vimekatika, na alafu huko juu kuna title, kuna message imewekwa pindi. Kwanza ungetuma mgongo wako, alafu ukatuma nayo meno yako, alafu ndo ukaendelea kusema. We si mjua jua kusema, ili hao watu wakujue unasemea kitu gani, au ukiongea inakuwaje. We jifunze kwanza kuosha hayo mapengo yako vizuri, meno yako kaoshe vizuri, ili ukiongea uwe hautoi harufu mdomoni. Alafu baada ya hapo jifunze kujisafisha kikwapa vizuri, at least uwe unanukia, maana wasenge wanakuwa wananukia. Alafu badala ya hapo nenda ujisafishe mkundu wako pia. Kuma la mama yako wewe, nuksi zimekujaa mpaka matakoni, ndio maana huendelee wewe na mama yako na baba yako. Mimi sifanyi kazi na wala sina muda kukaa kufanya kazi, sijui nikakaa nikaanza kuchora watu, lakini ninalolitaka nafanya na ninachotaka kununua pia nanunua. Mkundu we. Wewe unanunua kitu gani kwa hizo pesa zako za kuchora zaidi ya kutapeliwa na wanaume zako na kuanulia kanzu na viatu? Mbwa nini?
Kuwe na asubuhi njema, mwenzio naitafuta milioni sasa hivi, si chambani group. Kwa nilikuwa nakusalimia tu kwa sababu naona kidogo group limepoa, ili muendelee kunijadili, muendelee kunizungumzia, muendelee kunipakiki mimi, na kama kuna chengine unaweza ukatengeneza, kwa sababu Kimu ni hodari wa kuunganisha voice kupitia ushirikina, kwa na wewe nakuruhusu tengeneza, na kama kuna chengine chochote mama tengeza, halafu nitrendishe, nipeleke mjini, ndio ninavyopenda. Hayo ndio maisha nayataka. Sasa mwenzio na uhusudu maarufu kama hujui kwenye maisha yangu nahisi umenzidishia kipengele kimoja ambacho mi nakitaka cha umaarufu. Dada napenda umaarufu rani, dada napenda kujulikana rani.
Dada, napenda ustaa mimi wewe. Dada, napenda kuonekana, napenda kujadiliwa, napenda kuzungumziwa. Alafu namheshimu mtu huyu mmoja tu, mtoto wa marehemu Rashid Muhammad. Basi laiti ingelikuwa huyu simheshimu, tungejibizana wewe, tungejibizana. Ndio maana nakutaga tangu jana niko busy sana kwa sababu ya kazi, lakini nikipatakaga huo muda sikujibu kwa sababu yake yeye. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amweke mtoto wa mamkwe wangu kwa sababu yangu. Muwe na asubuhi njema. Nimefungua kikao, mada iendelee. Asante.
Hiyo milioni ya kuisubiri wewe au hiyo milioni ya kuitafuta wewe, ushawahi kuishika? Wewe ushawahi kushika saa hii milioni ikawa ipo mkononi? Ai, yani hiyo milioni moja kuishika hujawahi. Unaizungumzia tu na mapengo yako ikiwa vimate vinakutoka. Asubuhi njema kama mbe mama yako huko. Wewe hiyo unavyosema sijui na milioni sijui na hivi na hivi sijui. Tangu jana umechora na uhakika 20,000 haijafika. Hiyo tangu jana unachora. Na kama ikifika ulipe 10,000 ya watu ulioenda kufirwa, ulioahidi, uliokopa mboo, na hiyo 10,000 nyingine tafuta mwanamume mwingine mnunulie viatu aje akufire iishe. 100 huna, baadaye uje uombe 200 200, uje uombe 500 500.
Wazee hawawezi kupumzishwa, hawawezi kupumzishwa, hawapumzishi chochote. Kashindwa kumpumzisha baba yake alipokuwa hai, tutakuja kuweza sasa hivi kuwapumzisha washakufa eh? Tutaweza kuwapumzisha sasa hivi washakufa, kumala mama yake huyo huyo baba yake yenyewe alikuwa hanisi yeye mwenyewe shoga kwa hatushangai, maana yake alipokuwa akiumwa alikuwa akijinyia, sijui kama alikuwa hamfiri au sijui ilikuwa kama hawasa gani kumala mama yako wewe. Wewe baba yako hanisi, mama yako msenge. Kwa kukuzaa wewe kizazi cha barazuli sishangai. Kaa chini muombe dua baba yako apunguziwe adhabu za kabri huko ahera alipokuwa akifirwa duniani. Umenifahamu sijui? Alafu na mama yako kamtafutie dawa apate matibabu ya kuacha kufirwa na yeye na kusagwa kumala mama yako kama unavyosagwa wewe mwanawe. Si unanielewa kipengele hicho? We mtoto mdogo, we msenge uchipukizi, msenge uliofanya maji kutwa unakunywa na kuuoga. Si umenifahamu? Si umeikaaje hiyo? Si imekutulia? Si imekuingia? Kwa fanya hivyo kwanza. Ukimaliza njoo bishane na mie, ukimaliza njoo pambane na mie. Ila mimi nakwambia tena, mimi ndo kiki yako. Kwa kila ninavyokupa maneno, wewe ukipayuka akipelekwa mjini, wewe ndo unapata kashfa. Mimi sina kashfa, shoga yangu, si umenielewa kipengele hicho? Mimi sina kashfa. Mwisho wa siku wapambe wanakuacha mkono, unabaki wewe na familia yako. Sijui utakielezea nini, lakini mimi mwenzio bado niko na familia yangu na nitaendelea kuwa na familia yangu. Uwe na asubuhi njema. Irfan wa Arshad, Irfan wa Dula, Irfan wa Raji, Irfan wa kila mtu. Maanake hakuna sokujua kundu lako, maana mpaka imefikia hatua unauza mboo, unauzwa kwa video call ili upate wateja, unauza mpaka mkundu, unajichanua ili upate wateja. Tayari mjini umepata wateja, na hivyo tayari ushajipeleka mjini mwenyewe, maanake sauti yako ndio inajulikana tena. Mama, utazidi kupata wateja, utazidi kufunguka. Hilo kundu kama liko wazi litazidi kuwa domo. Ukishindwa hapo, nikushauri kitu kidogo tu. Mimi mwenzio napambana kutibu pengo, uwe pambana kutibu mdomo wako, uache kutoka magamba, maana unanyonyeshwa mabomu mengine ambayo sio saizi yako. Ukiwa mzima sasa hivi, mchana unabambuka madomo, mchana unafanya fangasi za midomo, mdomo unapasuka. Una tatizo gani mwenzetu? Nijibu hapo, una tatizo gani? Alafu unanitukana mie. Tibu matatizo yako kwanza, tuanzie kwenye mdomo, mengine atafuata ikimaliza hii Idi, kwa sababu sasa hivi nina shida sana ya pesa, kwa sina shida ya kuchambana na mahanisi, lakini anza kutibu mdomo wako, tibu vidonda. Ukimaliza kutibu vidonda vya mdomo, maradhi yako mengine nitakuja.
Sasa yeye kuna wazee wake anaowastiri, alafu bado akawafanya wajinga, bado akawafanya wasenge, bado akawafanya wapumbavu. Anawatukana wazee wake kama hana akili vizuri. Kama yeye anafirwa na wazee wake wanajua kama anafirwa, kwa nini asikae akawaheshimu anawatukana? Juzi tu mama yake katufuma, tumejifunika kwenye shuka moja, ndo kwanza natoka kulikojolea kumala mamake. Alafu mamake akasema mbona mmejifunika shuka moja, mmekaa ndani hamtoki, sijui hivi na hivi. Kamtukana hapo hapo. Ashamtukana mamake au mamake mpaka akazimia, akaanza kutoka vipovu. Vipovu mamake vimemtoka vya mdomo. Mimi ndo nimemfuta mamake, nikachukua maji nikamsomea, nikampa maji mamake. Huyo dadake Saida tume namba zake humu, alafu aulizwe aone kama hatokuja kusema. Anamtukana kama yeye ashaona mama yake anajua kama anafirwa na anamstiri, kwa nini amtukane asimheshimu? Uma huyo. Haya ndo yatake. Yaani nikikwambia ndo yatake ndo yatake haswa.
Kwa sababu kama yeye anasemaga sijui mimi labda itakuwa nazua, sijui muongo, sijui mnafiki, sijui hivi na hivi, shahidi awe dada yake, dada yake wa tumbo moja, maana sio baba moja, kwa sababu kila mtu ana babake. Dada yake ambaye wametoka kwenye kuma moja, baada ya kutoka yeye katoka dada yake. Alete nini namba ya dada yake hapa, iediwe kwenye grupu, nitarudisha voice yangu moja badala ya moja, halafu nitaanza kumuuliza Saida, wewe kuna siku kwenu hakujatokea hivi, kuna siku haijawa hivi, kuna siku sijafanya hivi. Kuhusu simu nitamuuliza, kuhusu mamake, kila kitu. Halafu huyo dada yake ambaye ndo kuma moja na yeye aje amtetee, aje aseme kama uongo, kama si kweli. Yes, anaona maana mimi nikisema labda mashahidi sijui wawe rafiki zangu, sijui mashahidi wawe ndugu zangu, atakuja kusema ananitetea, na hivyo vimessage anavokaa kajichatisha mwenyewe akajifanya ndo kachati sijui na ndugu zake. Pia siwataki mimi shahidi wangu awe huyo dada yake. Mpaka leo kwao anaficha kama simu hakuiba, kumbe aliiba yeye. Mjawalaana huyo. Sasa ulikuwa unakuja kunihonga nini? Sasa hujawahi kunipenda, ulikuwa unaiba pesa unanitumia za nini? Eti ndiyo kaiba simu kwao. Huyo dadake pia atakuwa shahidi na alete humu namba za dadake, si anatumia voice mie kanambia sijui manake Saida anakutafuta sijui hivi na hivi. Simu mamake kamuita chizi, kasema manake mimi mamangu chizi, hana akili vizuri na hii simu hawezi kuitumia vizuri, kwa hiyo nakuletea wewe. Na sababu ya yeye kuja kuniletea mimi simu ilikuwa linanipigia simu kila siku, nataka nende nikalifire, mimi nilikuwa nalizarau. Kuna siku likaja kuniambia, oh, manake nakupigia simu na kutumia message unanizarau. Nikamwambia bwana, mimi sina simu ya kukujibia wewe, nakuwa naeka tu line kwenye simu tu nyingine. Sasa nilimwambia vile sio kwamba sina simu, kwa sababu nilikuwa nishalichoka, alafu nilikuwa nishaliona halina ladha tena. Likaiba simu, akaenda akanipa simu Mwera kwa shoga yake, na huko Mwera alivyoenda kuniletea simu nikalifira chooni kule kule, alafu likanipa hiyo simu ya shoga, ya mama yake, akanambia simu hii hapa, kama mie muongo na mvua hii Mwenyezi Mungu anipaze. Simu kanipa ina mpaka line ya mama yake, akaniambia na hiyo line utaitupa. Line mpaka leo ipo, line imeishia 06, line ya Airtel imeishia 606, nipo nayo hapo. Dadake aje nimtajie hiyo namba iliyokuwemo kwenye simu, na simu nipo nayo, siitumii kwa sababu mie sio mtumiaji wa simu zile. Simu limekaa tu huko halina kazi yoyote, na hicho kilaini cha mamake kipo, na huyo dadake alikuwa anapiga kwenye simu ile ile. Siku nikamwambia bwana, wewe simu ulioiba kwenu ime nini inakaa inakuwa inapigwa. Akanambia hilo line hujalitupa tu, hebu itoe hiyo line uikate. Alafu mpaka mama yake akawaita chizi eti wanaitafuta simu ndani, kawaambia hiyo simu itakuwa imeburutwa na panya. Alafu na wazee wake wakaamini, ndio maana anakuja Waumiku waita machizi aje hapa abishe. Alafu mimi nakujua wewe, sijui siwezi kujibu, sijui hivi na hivi. Leo ndo nimekuja mwenyewe aje anijibu. Na simu nalo kaiba, na kwao kuiba anaiba sana. Mama yake maskini ya Mungu utamuonea huruma, asubuhi mapema anaamka na jembe, anaenda zake kulima matuta, analima mihogo maskini ya Mungu, analima mboga za mchicha, analima alafu anauza. Akisha kuuza mama yake 1000, 1500 ile mihogo, anacheza kikoba, sijui anacheza upatu. Zile pesa za kupokea za mama yake, zile za kikundi, sijui za kikoba, kaenda pia kaziiba zote, kampa mwanamume wake anaitwa Deusi yupo da, kampa ili wafanye biashara. Eti mimi ninafucha naye na malengo naye nimempa, na bado zile pesa akatapeliwa, akaja akalia kwangu, manake mie basi nataka niwe na wewe, manake yule nini nimechukua pesa za mama nimempa, na bado kanitapeli kanikalia kimya. Huyo mtu nyewe mnadhani, alafu akili zake mnadhani nzima. Mala mamake alikuwa tena, ukome na wewe usiseme kakiri, alikuwa na tena nilikosea njia, yani kama vile nilikuwa nipo sehemu ambayo sio sahihi. Halafu mimi sasa hivi ndo nimekuja kuzinduka baada ya kujua siri zake, kama bidada mchawi alikuwa ananiroga, anaenda zake kwa waganga kila siku, asubuhi, mchana, usiku, mpaka anakesha huko huko, analia, anakesha na makaburini. Baada ya hapo sasa ndio nimezinduka, hawezi kunichezea tena, hawezi kuniroga tena sasa hivi. So mtu wangu alikuwa na kumala mamake, na kama kuna uwezo wa kurudisha siku nyuma nikafuta sasa kwamba huyo mtu mimi sijawahi hata kujuana naye, basi bora iwe hivyo. Na faida mtaipata kweli, maana yeye ndo alotaka nyie mpate faida. Angekuwa anajielewa na anajifahamu, angekaa akagombana na huyo mwenzio anaogombana pamoja, sio kuniingiza na mimi akaanza kunitukana na mimi, maana yeye ndo kaanza, mimi namalizia tu. Kwa hiyo kama ni faida yeye ndo kaitaka yeye nyinyi mupate, na kama kuwafurahisha nyinyi ndo kuwafurahisha wewe. Na hata hicho kipindi na mfira pia ilikuwa sio kimya kimya, nikimkalia kimya siku mbili tu anaanza kupita kila sehemu, Anapita tena analialia, manake kanikalia kimya hivi na hivi, anabadilisha waganga siku mbili tu, huyo hapo aje abishe. Na hilo mamu nalojifanya mnafiki ndo ambaye anaambiwa mpigie simu, mpigie simu, mwambie sijui anisamehe. Huyo mamu anocheka